Yo, inakuaje? Mimi naitwa Presenter Kai, karibu sana ndani ya another exclusive, na tupo katikati mwa jiji la Nairobi CBD ndani ya Tribal Roots Hotel hapa hivi, na nipo na David. David, ukiangalia pia hata uniform zake zinakuambia tu yeye nani. Yeye ni GSU pale ndani ya Rex Squad. Inakuaje?
Salama sana.
Mimi nitakushikia hii, najua umezoea kushikashika mabunduki, lakini nitakushikia. Nitakushikia alafu nitakusaidia tupige story mbili tatu. Hivi jitambulishe vizuri wa kufahamu.
Mimi asante sana kwa hii fursa nimepata kuongea nawe. Mimi kwa majina naitwa David Mwachiru Kiti. Mimi ni officer wa kitengo cha GSU Rex Squad. Yes.
Rex Squad.
Yeah, Rex Squad.
Sawa, unajua wewe ni mwanamuziki tena wa nyimbo za Injili. Kabla tuzungumzie wanamuziki wa Injili, ushe kukutana na watu umevaa hivi, unaenda tu unatembea mjini alafu unakuta watu wanakimbia tu.
Bado. Bado.
Hawakuogopi?
Hawaniogopi. Lakini kuniheshimu wananiheshimu, lakini kuniogopa hawaniogopi. Kabisa.
Heshima wanakupa lakini
maximum kabisa. Wananipatia heshima yangu kama ofisa, lakini hawaniogopi kabisa.
Ushe kukutana na kauli ya kwamba watu wanasema maafisa wa polisi ni wakora, ni wabaya, vitu kama hivyo. Ushakutana navyo? Na kama ushakutana navyo ukajihisi namna gani? Unasikia mtu anasema polisi, wale ni wanakula tu hongo, wale ni wabaya wale.
Wako wanasema, na ni msemo mwingine mbaya, na pia nikisikia hivyo sifurahii kwa sababu si vizuri. Sisi ni ofisa na ofisa anastahili apate respect yake kabisa. Lakini huo msemo unatumika si mzuri. Si mzuri kabisa. Nishasikia kabisa watu wakiniambia hivyo. Yeah.
Nitaingia
lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Tuachie hapo. Ni wimbo ambao ameufanya na sasa hivi uko na views ngapi pale kwa YouTube?
Kwa sasa hii niko na 250.
Almost 300,000.
Almost 300,000.
Within
1 month only.
Within 1 month.
Yeah, 1 month.
David ni afisa ambaye ameokoka, na chenye kimenifanya nimtafute ni kwa sababu ni afisa ambaye ameokoka. Kama Mkristo na kazi unaifanya havikusumbui?
Okay, kuna challenge kidogo. Kuna challenge kwa sababu kuna wakati utapelekwa operation, ni mahali ambapo hakuna kanisa, ni mahali yenyewe kuabudu ni ngumu. Lakini pia hata ukienda kule iko na sababu na inakupatia courage, kwa sababu ni ukasimame kwa zamu, hata pia uite maafisa wenzako, pia hata kama ni kwa hema, na unainua Mungu mahali pale kabisa. Huwa pia kuna sababu, lakini kuna challenge, lakini tunang'ang'ana kwa sababu Mungu alikuwa na sababu pia kwa kuleta hii kwa hii kazi kabisa.
Tuzungumzie safari yako ya wanamuziki sasa. Kitu gani kilikufanya ukafanya huu wimbo Nitaingia Langoni Mwake?
Yenye ambayo imenisukuma zaidi ni changamoto za kazi, kwa sababu ile changamoto zenye tunapitia mahali wenye tunaenda siku nzuri vile, lakini tunang'ang'ana. Lakini je, najiuliza after hapa, after kutoweka duniani, pia kuna maisha baada ya kifo. Lakini mbali na hii kazi, je, mimi roho yangu itakuwa wapi? Ndio nikatamani sana hata nikimaliza hii kazi hapa duniani, pia nami nikaweze kukaa mahali ambapo ni kwa sawa kabisa.
Experience yako na producer kipindi na kile unaingia studio kufanya huu wimbo na producer ilikuwaje? Vibing ama producer alikwambia achana na hii wimbo?
Okay, aliniambia pia, aliniuliza kama hivyo unaniuliza kwa nini unafanya hii nyimbo, na nikamuelezea venye tu hii challenge ya kazi ninapitia, na nimetamani sana kufanya hii nyimbo kwa sababu hata nikiwa mahali tu nikichukua tenzi nikisoma hiyo nyimbo huwa napata nguvu sana kabisa, lakini haikuwa mbaya sana kabisa.
Na ile nyimbo imekupatia views nyingi sana, almost 300,000. Imekuingizia hela ngapi sasa hivi? Sitakuomba.
Ile kidogo, wacha tuachie hapo kidogo.
Lakini kama 100,000 hivi ushapata.
Nashukuru kabisa, imeniweka vizuri kabisa. Si unaona kidogo hata nilinunua
Kwani hebu inue kidogo waione. Hii shilingi ngapi sasa?
Isa, si pesa nyingi. Dola 25.
Equivalent to shillings ngapi?
Hapo kama inaenda kama 15,000.
So unavaa saa moja 15,000.
Yeah, na kuna zingine kadhaa ziko huko, kwa sababu unajua pia ukiwa ofisa na ukiwa msanii lazima pia wewe ni kioo cha jamii na ni lazima muonekano wako usimame kabisa.
Yes.
Sawa, umeongea kitu kimoja hapo cha kwamba we ni afisa na we ni mwanamuziki. Changamoto labda kipindi labda unakaa chini unaandika mziki na unahitajika kukua katika jukumu lako kule la kazi, kulinda serikali, kulinda nchi.
Okay, kwanza kwa sababu nilipata kazi ndo nikaanza mziki. So ninafanya kazi kwanza ya serikali, nikimaliza ile time yangu ya kupumzika, basi mimi naandika nyimbo zangu kabisa. Lakini kwanza kazi kwanza, alafu ndo mambo mengine yanafuata. Yes.
Sawa, wacha niingie kidogo ndani. David, wewe kama GSU uko kwenye Rec Squad, mi naweza nikakuangalia na nikasema umefanikiwa. Hivi hali ilikuwaje wewe kujoin GSU?
Okay, unajua Mungu akifikisha, amefikisha na hakuna anayeweza kupinga. Mimi niling'ang'ana tu, nilimaliza shule 2012 na nikakaa tu kama 5 years hivi, nikasema wacha nijaribu kila kitu.
Umekaa 5 years nyumbani hauna kazi.
Nyumbani sina kazi kabisa, vibarua za hapa na pale kujishughulisha, lakini sasa ndo nikaamua wacha nikajaribu. Nilipoenda kujaribu, Mungu naye akanionekania. Sikutoa hata shilingi, nashukuru. Sikutoa hata shilingi kabisa.
Kwa hivyo ile kasumba watu wanasema kuingia jeshi mpaka sijui wewe umehongana, wewe hiyo unasemaje hiyo?
Okay, mimi nasema wewe usishike maneno ya watu. Kwa kila kitu unaofanya weka Mungu mbele kwanza, then nenda ukajaribu. Unajua wengine hearsay tu wanasikia, hearsay tu, lakini hawajaenda kujaribu. Unasikia? So hiyo ni kasumba yenye kwa akili za watu, lakini nenda ukajaribu, unaambia Mungu wako unahitaji. Mungu anajua tamanio la moyo wako maishani na Mungu atakupatia. Kwa hivyo wewe ni uombe na uende ukajaribu. Na kama kazi ni yako, Mungu amekupangia utakuwa officer, utakuwa hata nani apinge. Kabisa, ndo mimi ninavyoamini.
Hali ya nyumbani, wewe ni mzaliwa wangapi kule nyumbani labda?
Nyumbani mimi ni mzaliwa wa nne. Mamangu alitangulia kuzaa wasichana, kwa hivyo mimi ndo mvulana.
Peke yake?
Hapana, kuna kijana pia mwisho, tuko wawili. Si nyumbani tuko saba, wawili wa kiume na wengine wote ni mademu. Yes.
Kwenye familia kulikuwa na mtu yoyote mwenye ni mwanajeshi ama kitu gani kilikufanya upende kuwa mwanajeshi?
Hiyo ilikuwa tu, unajua kwa familia yetu kabisa hakukuwa kabisa na ofisa yote, hakukuwa na askari nini na nini. So mimi nikatamani nikuwe kama mfano wa jamii kabisa. That's why nikang'ang'ana kabisa kufa kupona. Na Mungu akanijalia, nimekuwa ofisani, nimekuwa tu kama mfano bora kwa jamii kabisa.
Sawa sawa, tukiendelea kumaliza maliza, kuna project nyingine yoyote labda umeweka ya usanii ina drop soon?
Yeah, ziko mbili. Lakini kidogo hazijakamilika, lakini naambia mashabiki wangu wakae tayari na kuna vitu vizuri zinakuja kabisa.
Sawa, tupatie changamoto ambayo umepambana nayo, umekumbana nayo labda ukikuwa kazini, ukikuwa in your line of duty, changamoto gani kubwa ambayo umeipata hivi mpaka karibu ikukatize tamaa?
Okay, changamoto ni zile ni za kazi tu. Unajua kuna watu wengine utaelezea kwamba hapana, usifanye hivi. Usifanye hivi, lakini wao sasa wanalazimisha. Unasikia? Sasa itabidi pia mimi nifike mahali nitumie force. Nitumie force kwa sababu nitakuwa nimepatwa orders. Unasikia? Lakini utawaambia wao Wakenya msifanye hivi, lakini wanafanya. Unaona? Sasa itabidi pia mimi nami natumia tu force kidogo ili nami, kwa sababu nachunga unga wangu pia mimi. Kwa sababu nikiharibu nitakuwa kile kitu nimeharibu. Yeah, hizo ndio changamoto napitia. Wengine wanasema mbona unafanya hivyo na tena ofisa wewe ni umeokoka, lakini sasa itabidi ile ni kazi kabisa.
Kwa sababu hawajasikia wao.
Unasikia? Sasa yani usinifanyie hivyo kwa sababu eti mimi nimeokoka na ni ofisa nimeokoka, sio unanifanyia madharau, hapana. Lazima kuwe na boundary hapo. Yes.
Ushai kuenda labda mshapelekwa vitani ama huko kwenye hicho kitengo cha kupelekwa kwenye vita, naambiwa Alshababu amefika hapa, nendeni.
Hiyo ni lazima kwa sababu ni kazi na tuliapa tunafanya kazi mara yote. Kwa hivyo sisi tuko sawa tu kila wakati.
Ushai kuona labda mwenzako mmeenda pamoja alafu kwa bahati mbaya afariki kule, ukiona kwa macho,
Okay, hiyo ni si rahisi, lakini wacha tuniteleza wakati mwingine kabisa.
lakini vitu kama hivyo hu happen.
Tena mara nyingi sana. Yeah, ziko kabisa kwa sababu unajua ukienda kule utaenda, lakini kurudi sio rahisi, ni Mungu. Kwa hivyo ukiwa na Mungu maishani unamtanguliza yeye. Unajua ukiwa na Mungu ndani yako, hata kama ni vita unapigana, ukiwa na confidence kwa sababu unajua Mungu atakulinda. Kwa sababu Mungu anasema vita sio zetu, vita ni vyake kabisa.
Kwa hivyo in as much as kwamba afisa wetu wametrainiwa, lakini pia hamweki mbele ujuzi wenu. Ni kwamba tumetrainiwa, yes, Lakini pia tunamtegemea Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Unajua bila Mungu wewe si chochote. Hata kama uko na bunduki ngapi, mko na bunduki ngapi, lakini hata kama tunaenda mahali yote ni vitani, kwanza tunatanguliza maombi. Tunamweka Mungu mbele, alafu ndio sisi tunafuata. Yes. Tunapigana vita mpaka tunashinda, tunashinda, tunashinda.
Na mnakuwa washindi.
Kweli tumemwona Mungu na tunashinda kabisa. Yes.
Na kama Wakenya tunawaombea kabisa muzidi kulindwa ili kwamba mkuwe katika nafasi nzuri ya kulinda serikali, ya kulinda taifa, ya kulinda wananchi. Sasa wewe ni mwanamuziki, tuache kwanza hii kazi, hii uniform, YouTube channel yako na account zako za social media, mtu anaweza akakupata vipi?
Au kwa majina mimi ni David Mwachiru, kila mahali tu, YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, David Mwachiru. Yes.
Na chenye kinakufanya we ufanye mziki ukiwa uko na uniform zako za kazi nini?
Okay, najua pia ni unajua watu wengine wanasema maofisa hawajaokoka, maofisa wanafanya vitendo vya kikatili, lakini hii ni uniform yenye kidogo watu waelewe ya kwamba hii ni nguo tu kama nyingine. Na tunamtukuza Mungu kabisa kutoka ndani ya moyo. Yes.
Kwa hivyo watu wajue kwamba pia kuna afisa ambao wameokoka.
Watu wajue kabisa kuna maafisa wenye wameokoka na wanapenda Mungu na wanaserve Mungu. Yes.
Tukimaliza, tumemaliza. Neno lako la mwisho kwa mafans wako?
Mimi neno langu la mwisho kwa mafans wangu, nawashukuru sana na ninawaahidi ya kwamba pia mbali na mziki nitawalinda na nchi yetu ya Kenya ikiwa iko salama kabisa, tutapambana na magaidi wenye wanataka kuturudisha nyuma, na pia kimziki nawaletea mambo mazuri. Kwa hivyo muendelee kabisa na mimi mzidi kunipromote ya ndugu zangu, ndio nawaomba. Yes.
Shukran sana kwa nafasi yako, kwa wakati wako. Nami nikushukuru sana wewe ambaye umechukua muda wako kuangalia hii exclusive tumeifanyia hapa ndani ya Tribal Roots. Iko Nairobi CBD, Kenyatta Avenue tu, ukifika kwa junction, ukiangalia tu hapa HH Towers second floor, utapatana na hotel amazing, chakula maridhawa. Mimi naitwa Presenter Kai, hakikisha kwamba kama unanifuatilia then nenda kwa channel ya David Mwachiru, subscribe pale, watch kazi anazifanya na itakuwa kitu mzuri sana. Nawapenda sana. At next interview, one love.